السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani yeye ndiyo kigezo chema. Ametupa habari Mwenyezi Mungu na kutuamrisha katika habari hiyo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, innahu uswa, qudwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuwa ndo kigezo chema, ruwaza njema, uswatan hasana, ambayo imezungumzwa mara nyingi katika kila khutba za wenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi. Miongoni mwa hizo, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, hakika lilokuja nalo Bwana Mtume kukuleteeni, basi lichukueni, lifanyieni kazi, likamateni, na atakalo kukatazeni nalo katazikeni na komekeni. Kwa hiyo sisi sote Waislamu, ruwaza njema na kigezo chema ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia kule, kana lakum fi rasulillahi uswatan hasana, tufuate kile alichokuja nacho katika mafunzo yake, tufuate kile alichotuamrisha, tukome na kile alichotukataza. Katika khutba yetu ya leo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha dira ya njia, anatuonyesha mafanikio mema ya kuishi pamoja na nidhamu ya maisha. Katika hadithi iliyosimuliwa na Jabir ibn Abdullah na kupokewa na Imam Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia waumini, man akala thawman au basala, man akala thawman au basala fala yaqrabanna masjidana, mtu yoyote atakayetafuna mti unaoitwa thawm au matunda yanayoitwa thaum, kitunguu saumu, au baswala, au aina nyingine ya kitunguu ambacho kwa Kiswahili tunaita kitunguu cha kawaida au mviringo au kitunguu maji, fala yaqrabanna masjidana, asiukaribie msikiti wetu. Maana yake asije msikitini kujumuika na waumini wanaosali katika msikiti ule, kutokamana na harufu itakayotoka katika kinywa chake kwa kula kwake thom au basal. Akasema tena Bwana Mtume kuendeleza mazungumzo hayo, mwisho wake, Fa innal malaikata tataadha bima yataadha bihi banu Adam, kwani malaika wanakerwa, wanaudhika kutokamana na kile ambacho wanadamu pia wanakerwa nacho na kuudhika nacho. Katika riwaya nyingine ya hadithi hiyo, man akala thauman au basala falyatazilna, ay ya'tazil masajidana, falyatazil masajidana, atakayekula thum au basal ajitenge na msikiti wetu au ajiweke mbali na misikiti yetu kutokamana na harufu ambayo itatoka katika kinywa chake. Na Sayyiduna Umar katika moja miongoni mwa khutba zake za Ijumaa amesimulia Imam Muslim kwamba Umar ibn al-Khattab aliwahi kusema katika khutba ya Ijumaa, ayuha nnas au thumma innakum ayuha nnas takuluna min shajaratayn la arahuma illa khabithatayn, kisha enyi watu, najua kwamba mnakula miti miwili, siioni miti hiyo isipokuwa mibaya harufu zake. Takuluna min shajarataini khabithataini falaqad raaitu rasulallahi hina yajidu raihataha au rihaha, kwani mimi nimeshuhudia Bwana Mtume alipokuwa akisikia harufu yake matunda au vitu viwili hivyo, min arrajuli, kutoka kwa mtu ambaye yumo ndani ya msikiti, amara bihi fa ukhrija ila albaqi, Mtume alikuwa akitoa amri atolewe awekwe huko sehemu ya Baqi, yani atolewe nje ya msikiti wa Mtume. Baqi ni ile sehemu ambayo wamezikwa masahaba wa Bwana Mtume na wanazikwa watu mpaka leo. Umar anazidi kuikazia hadithi hii ya Mtume ya Jabir ibn Abdullah kuambia waumini kwamba kuna hivi vitunguu viwili mnakula ambazo harufu yake sio nzuri, na hususan ikishakaa katika kinywa cha mwanadamu, pamoja na kwamba ni spice na pamoja na kwamba kina manufaa mengi, na sisi tuko kwenye Spice Island, ni kitu ambacho huwezi kukitafuta katika nyumba zetu ukakikosa, bali ni miongoni mwa viungo muhimu sana tunavyovitumia katika vyakula mbalimbali. Umar radhiyallahu ta'ala anhu, mwisho wa maneno yake akasema, faman akalahuma, si kwamba ni haramu vitu viwili hivi, yeyote atakayekula vitunguu viwili hivi, falyumithuma tabkhan, avimalize nguvu yake au aviue kwa kuvipika na kuvitokosa na kuvipika katika vyakula kama vile wanavyotupikia wake zetu na dada zetu na mama zetu kule majumbani. Ndugu zangu, hadithi hii nimeona leo tuondoke nayo liyujiba ala kathirin min alasila, ili ipate kuwa jawabu ya majibu mengi ambayo huwa baadhi ya vijana wanauliza. Kwa unwani yetu ya khutba ya leo ni sualun wajada aljawab, ni suali ambalo limepata jawabu lake siku ya leo. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umehimiza ni unadhifu na usafi, uwe smart kama Mtume alivyokuwa. Sayyiduna Anas ibn Malik anasema, ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah, sijawaipo kukamata dibaji wala harir iliyokuwa laini na nzuri kuliko mkono wa Mtume Muhammad. Wama shamamtu rihan tayyiban miskan kana au ambara, sijawaipo kuvuta na kunusa harufu nzuri iwe ya miski au ya ambar, min rihi rasulillah, kuliko harufu alokuwa nayo Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Anas ni nani? Ni khadimu Rasulillah, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama ni mtumishi, kila wakati yuko naye, akitaka jambo anamwita, akitaka udhu analeta, yuko karibu naye, anahakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtumikia, na amemtumikia miaka 10. Anasema ma masastu dibajan la wala hariran alyana min kaffihi rasul, min kaffi rasulillah, wama shamamtu rihan miskan au ambara, sijawahi kuvuta harufu nzuri iwe miski au ambar kuliko harufu alokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alikuwa hivyo anavyosifu Malik ibn Anas. Na aliudhika na kukasirika Bwana Mtume mpaka ikatokea kuharamisha baadhi ya vitu alipoambiwa eti kuna harufu mbaya inatoka kutoka kwake, akawa katika hali ya haraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia kwa mkewe Hafsa, anamwambia inni la ajidu riha maghafir, kuna harufu gani nasikia hii? Harufu ya maghafir ni mti ambao unaliwa, harufu yake ni kama mfano wa hizo vitunguu tulivyovitaja, sio harufu nzuri, pamoja na kwamba chakula chake ni kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, sijala maghafir, lakini nimekula asali. Nilikuwa kwa Zainab, nimekula asali, hicho ndicho nilichokula. Akatoka pale kuingia kwa mwingine, mke wake wa pili Aisha, akasema maneno yale yale aliyoyasema nani? Hafsa. Sasa neno likishakuwa huyu kasema nimesikia harufu fulani, na mwingine kasema, basi inaonekana zimetiliana nguvu kauli zile, labda kuna harufu kweli inatoka kutoka kwangu ya mti huu. Akamwambia la, lakinnani sharibtu min Zainaba asalan, sio mti huo nimekunywa asali, walan aud, na sitorudi tena kunywa asali. Na hii ilikuwa ni mbinu ya wake wenza kutaka kumzuia Mtume saa salam asiende kule, ilikuwa hakuna harufu yoyote, lakini katika vitimbi vya wanawake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Pamoja na hayo, tunachojifunza hapa ni Mtume kwamba hakuridhika kwamba kuna sikika au kuna nuka harufu ambayo sio njema na ni kutoka kwake. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume alikuwa akipenda kila wakati kuwahimiza watu usafi, na hususan usafi wa kinywa na mwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashuqqa ala ummati, lau kwamba sikukuoneni uzito umma wangu, la amartuhum bisiwaki maa kulli sala, ningewaamrisha wapige mswaki kila wanaposimama kwa ajili ya kusali. Katika riwaya nyingine, inda kulli wudhu, kila wanapokwenda kutawadha wapige mswaki, kila wakati kinywa chake kiwe kinasuguliwa kwa mswaki. Anasema singekuoneni uzito, ningekuamrisheni kila wakati wa sala uwe mnapiga mswaki. Kwa nini Mtume anasema atuamrishe hilo kila wakati? Kuchunga harufu zinazotoka katika mwili wa mwanadamu. Na sisi mara nyingi huwa tunakaa pamoja kama tulivyokaa msikitini sasa hivi. Unaweza ukabadilisha position ya kikao chako kutokamana na harufu ya mmoja miongoni mwenu aliyokuwa karibu nawe. Pengine mwili wake haujagusa maji bid'ata ayyam, kwa siku kadhaa, na joto kama hili la sasa hivi ambalo limerekodi historia, unaona mambo yanakuwa mabaya kati yako na wenzako, mmekaa pamoja. Sikwambii huyu ni jirani yako tu, mwanamme mwenzako tu, mko pamoja. Je, utakapokuwa wewe na mke wako pale nyumbani? Na ndio maana vijana wengi huwa wanauliza, mimi mke wangu nimfanye nini? Kama ni nyumba nimemjengea, kama gari nimemnunulia, kila wiki anakwenda shopping, nimempeleka mpaka Dubai kwa ajili ya shopping zake, kila kitu mimi namtizama, lakini bado hajatulia, bado hana ile furaha, bado nyumba haikaliki na waka moto. Ana nini? Nini anataka?
Kumbe tatizo lako mdomo wako unanuka. Kumbe tatizo lako hutaki kukoga vizuri. Kumbe tatizo lako la ta'tani bijasadik wala bisahatik, huna kabisa matunzo ya mwili wako, huna kabisa matunzo ya afya yako, hususan afya ya kinywa ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ndicho anachotuambia sasa hivi kuhusu habari ya kusugua meno. Anasema asiwaku matharatun lilfam, mswaki ni usafi wa kukisafisha kinywa chako, wa mardhatun lirrabb, na unamridhisha sana Mwenyezi Mungu Mola wako. Huo mswaki unamridhisha Mola wako na ni usafi kwako. Na bila shaka sisi ni watu wa kuongea, tukiongea ongea basi tunakuwa harufu zinatoka katika vinywa vyetu, isitoke harufu ya kuchukiza. Na ndio maana Mtume alipokuwa katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, alipoletewa chakula kuna thaum ndani yake au kuna kitunguu ndani yake, akasema la, kwa nini ni haramu ya Rasulullah? Hapana, mimi naongea mpaka na malaika. Na pale katika hadithi ya mwanzo umesema innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam, mimi huwa naongea na malaika, mti huu haunifai, nitakapoula harufu yangu kusikika na viumbe malaika ambao nao pia harufu mnazozisikia nyinyi mkaudhika, nao huwa wanaudhika nazo. Sasa kwa nini wewe pale nyumbani, mpa msikitini, maskani yako, unakuwa mtu wa kukimbiwa na watu kutokamana na uchafu wa mwili wako, uchafu wa kinywa chako, uchafu wa nguo zako? Usafi ni kitu muhimu sana, na ndio maana Mtume wetu Muhammad alikuwa nadhif na akasema alislam nadhif fatanadhafu, jisafisheni, Uislamu ndio usafi. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu. Ndio maana alikuwa na nguo zake makhsus, alikuwa hazivai isipokuwa kukiwa na hafla fulani anapokea wageni, siku ya Ijumaa, siku ya Idi, katika minasaba fulani fulani. Weka Muislamu nguo zako maalum kwamba hii ni nguo kwa ajili ya siku ya sikukuu ya Idi, hii ni nguo kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Unaziweka nguo zako hizo safi nzuri, hata kama si muweza katika mambo ya kununua nunua, lakini hakikisha unadumisha usafi. Wewe kila wakati unakutana na ndugu zako Waislamu, na Mtume anasema idha iltaqa almuslimani fatasafaha, Waislamu wakikutana wakapeana mikono, basi hudondoka dhambi walizozichuma kutokamana na musafaha wao, kuamkiana na kupeana mikono. We utawapa ndugu zako Waislamu mikono, hakikisha mkono wako unakuwa msafi, sio tena unajikunakuna sehemu sehemu. Utakuta Muislamu na akili zake amekaa anatia mkono katika sehemu zake za siri, au anachokoa pua zake au midomo yake kwa vidole, au anaingiza vitu ambavyo vidole katika tundu zake za masikio. Hii yote sio katika ustaarabu, kwa sababu utakutana na ndugu yako Muislamu, assalamu alaikum, mtasheka, mtapeana mikono. Sasa mkono ule umetoka wapi? Umeutoa huko, unaupeleka huko, unachokora huku, ukichokora huku. Abadan, mkono wako uwe safi, wewe mwenyewe uwe msafi, harufu yako iwe nzuri kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik anasema sijasikia harufu kama ya Mtume. Ummu Sulaim ambaye Mtume alikuwa akienda kumzuru mara kwa mara, siku moja ameingia na Mtume amelala kailula, usingizi ule baada ya dhuhur. Wakati amelala Mtume mwili wake ukawa unatoja majasho, jasho linatiririka. Ummu Sulaim akaja na kichupa chake akakinga yale majasho ya Mtume Muhammad. Mtume akashtuka, akamwambia madha tasnain, unafanya nini? Akamwambia araquka ya Rasulallah, jasho lako ewe Mtume wa Allah, naj'aluhu fi tibina wa huwa atyabu tib, huwa tunalichukua jasho lako tunachanganya katika manukato yetu, na jasho lako ni katika manukato yaliyozidi manukato yote. Jasho la Mtume lilikuwa linanukia, sisi majasho yetu tunayajua wenyewe. Kwa hiyo kila wakati ni kuangalia afya zetu za mwili, na hizi kama hatuambizani tutakimbiwa na wake zetu.
Kwa sababu ni mambo ya aibu. Pengine anaogopa kuambia mume wangu kinywa chako kinanuka, pengine anaogopa, anaona haya. Ndio maana wewe unamfanyia shopping zote, lakini bado kuna kitu kinamkwaza. Unasema mke wangu mimi hanipi haki zangu, tukilala ananipa mgongo. Atakupaje uso wakati harufu inayotoka katika kinywa ni hiyo? Hata lau nzi kama atapita anakufa. Sasa sisi wenzako tunapoonana na wewe, tunaposikia harufu yako, ni vizuri tukawa tunakutanabaisha. Nitanabaishe kama harufu yangu ni mbaya, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mwenzangu, wewe ndo unanijua vizuri. Na tumeambiwa na madaktari unaweza ukajifanyia mwenyewe ikhtibar, kwa sababu kuna watu hawajui kama midomo yao inatoa harufu, hatujui. Sasa weka kiganja chako katika mdomo wako, puliza pumzi zako, sikiliza harufu kama ni miongoni, kwa sababu hii ni miongoni mwa mambo ambayo yapo. Wengine hata wakisugua meno kiasi gani, bado kuna harufu ambayo sio nzuri inatoka. Jitahidi kumwona daktari, bwana afya, jitahidi kufanya vitu vyovyote vile, kwa sababu inna akthara ma yuhaddidu zawaj, miongoni mwa vitu vingi ambavyo havizungumzwi sana vinavyoharibu uhusiano wa ndoa ni kanwa zetu, ni midomo yetu, ni harufu zitokazo katika vinywa vyetu. Hakusemi, hakuambii, na we humwambii mke wangu unanuka mdomo wako, utaanzaje? Unahisi kama utamjeruhi, basi anavumilia. Kuna watu wamevumilia miaka 10 harufu ya kinywa chako, kuna wengine miaka 7, muda mrefu hajakuambia. Lakini rahimallahu rajulan ahda ilayya uyubi. Omar alikuwa akimsifu mtu mwenye kumwambia matatizo yake, bwana njoo, nimeona nikwambie harufu yako ya kinywa sio nzuri. Sio mseme mbele ya watu, bwana ananuka mdomo huyu, msikae naye. Hapana, mwite pembeni. Huyu ananuka jasho, jasho lake baya sana, huyu mwite pembeni. Tumia mafuta fulani, tumia roll-on fulani, tumia kitu fulani. Sisi wanaume tunaambizana ili tuweke stable hali zetu za maisha, na hususan katika mijumuiko kama hii, siku za Ijumaa ni vizuri, ni katika sunna ya Mtume kuvaa nguo nzuri. Si unakuja Ijumaa kama unaenda zako kuchimba migodi au unaenda zako kupiga matofali. Tafuta nguo yako nzuri safi, hata kama sio kanzu, kanzu kama huna, vaa nguo safi ambayo ni nzuri, haishawishi watu katika sala. Sio huku imeandikwa lover boy, we unasali uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Abi Hanifa alikuwa akitaka kusali, ananyanyuka, anakoga, anavaa atyabu thiyab, ajmala ma yajidu, nguo zake safi kuliko zote, yataatar, anajitia manukato. Anaulizwa, mbona unakwenda wapi? Anasema nasimama mbele ya Mola wangu azza wa jalla. Sio lazima niwe nimealikwa rasmi, ni mgeni rasmi pahali, au nakwenda kwa mkuu fulani ndio siku hiyo naonekana katika anaka kamila. No, yajibu an natahalla amama Allah, mbele ya Mungu ndo tunastahiki zaidi kujipamba na kuwa wazuri zaidi. Kwa hiyo wewe mwanamme ukija Ijumaa unanukia na manukato na nguo nzuri, wewe mwanamme ni bora. Mwanamke hatoki na manukato hayo yakawa yanapatikana watu wananusa katika njia, Mtume alikataza. Lakini majumbani kwao na watu wao, maharim zao, nao vile vile wako katika hali ya anaka ya usafi na harufu nzuri vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hivyo, harufu yake ni misk, atyabu tib. Bibi Aisha aliulizwa suali, akaulizwa ma huwa awwalu shay'in kana yaf'aluhu an-nabiy qabla dukhuli baiti, tueleze mama yetu, Mtume alikuwa anafanya nini kabla ya kuingia nyumbani kwake? Faqalat radiyallahu anha wa an abiha, Bibi Aisha akasema kana yabda'u bisiwaki qabla an yadkhula baitahu, Mtume alikuwa akianza kupiga mswaki kabla ya kuingia nyumbani kwake.
Kwa hiyo tumeanza na hadithi ya kula thomu. Hii ni hadithi imetaja mti huu tu, lakini tunachojifunza katika hili ni vitu vyovyote vinavyochafua chafua mazingira vikasababisha wewe ukawa na harufu mbaya, na miongoni mwa hizo ni sigareti, na najua kwamba wengi wanavuta sigara, vijana na wazee. Umekuwa uraibu na sigara, harufu yake sio nzuri abada, sio bora abada. Wanasema ina faida sigareti, lakini hazizidi mbili. Katika faida za sigareti ambazo hazizidi mbili, moja, anayevuta sigara haingiliwi na mwizi nyumbani kwake. Mbili, anayevuta sigara hanuswi nuswi na mbwa ovyo. Ndo faida zake. Kwa nini haingiliwi na mwizi? Kwa sababu usiku kucha atakuwa anakohoa. Mwizi ataibaje nyumba ya mtu ambaye anamsikia mwenyewe anakohoa kohoa? Atafika wakati afya yake ini litaliwa, atakuwa destroyed na moshi wa sigara ule, maadha Allah, mpaka kensa. Itafika pahali anatembea na gongo. Mbwa akishamwona mtu na gongo atamkaribia huyo, hawezi kumnusanusa. Wanasema hizo ndo faida zake, lakini kingi chake ni hasara na harufu, hususan ukishavuta ile sigareti alafu mdomo ukawa haujasafishwa, umekula kitu kitunguu kile alafu haujasafishwa kikakaa, na wengine mpaka mabaki ya chakula unayaona katika meno yao. Unajua huyu kaja kala tungule sasa hivi, huyu kala kitunguu, huyu kala ugali, huyu unaona kutokamana na mabaki ya chakula yaliyobaki katika mdomo wako. Sasa kama wenzako wanaume kuna ile tanafuri ya kukukimbia, je, mke wako nyumbani utamwambia sogea hapa, sogea huyo? Atasogea wapi? Kama mimi mwanamume mwenzako naogopa kukusogelea. Bwana njoo nikuambie siri, unaweka beria, ukuta, siri haiambiliki. Je, na wewe na yule unayeshare naye pumzi moja mko karibu? Kwa nini Mtume alikuwa anaanza kupiga mswaki? Kuna hikma gani? Huenda ikawa ni kwa sababu anajua akiingia katika nyumba atambusu mke wake, na miongoni mwa alama za kuonyesha upendo mkubwa, ukaribu mkubwa wa unayempenda ni kubusiana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwona binti yake Fatima anakuja, asema qama, alikuwa akimsimamia, waqabbalaha, akimbusu katika kichwa chake binti yake. Sasa wakati wowote wa kumbusu, iwe binti yako, iwe mke wako, iwe ni haki mnayopeana na wenzako, wageni wako, ukaribu wenu kutokamana na vinywa vyenu na harufu zenu. Ndio maana usafi unatakiwa kila wakati. Sualuk wajada aljawab, swali lako ndugu yangu limepata jibu. Kwa nini hanipendi? Kwa nini hanipi haki yako? Angalia vizuri usafi wako wa mwili ukoje. Kwa nini namfurahisha na kila aina ya furaha lakini hana furaha? Tizama upande huo umekaaje. Haya yote utayagundua kwamba ni miongoni mwa mapungufu ambayo tunayo wengi. Nageuza upande wa pili, hata hao wake zetu pia wapo ambao harufu zao za vinywa sio nzuri, hawataki kukoga mpaka wiki mara moja, nywele zimekuwa matimtimu, hazina tasrihi, mili yao haina tofauti na wanaume. Na Mtume aliwahi kusema hadithi akasema, almar'atu mataa, ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu saliha, na starehe bora ni mwanamke bora mzuri. Akatafsiri mwanamke mzuri ni yupi? Akasema maneno haya, idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtizama na kufurahisha. Atakufurahishaje mtu ambaye unaona mabaki ya chakula katika meno yake? Atakufurahishaje mtu unayeona nywele zimesimama kama majabali?
Atakufurahishaje mtu ambaye unaona nguo yake ameivaa wiki nzima mpaka imekuwa na ramani ramani? Atakufurahishaje mtu ambaye kinywa chake, mwili wake unatoa harufu ambayo sio nzuri? Haiwezi kupatikana. Imepokewa kwamba Umar ibn al-Khattab alipokuwa khalifa, aliingia mama mmoja na baba mmoja wakiwa katika hali ya tafrani. Yule mama anamwambia Amiri al-Mu'minin, la ana wala hadha. Kasema maneno mawili tu hayo. Umar alikuwa mulham, alikuwa abqari, alikuwa anafahamu kama mtu ambaye ni mstaarabu na mwerevu, anafahamu kwa ishara. La ana wala hadha ya amira al-mu'minin, sio mimi wala si huyu ya amiri al-mu'minin, si mimi wala si huyu. Maana yake nini? Umar akafahamu kwamba huyu anapata shida kutokamana na hali ya mumewe. Kamuonaje mumewe? Anasema ash'ath aghbar dakhala ma'aha, kaingia mwanamme nywele zake namna zilivyokuwa. Ash'ath, ash'ath maana ni matimtimu, nywele zimetimka timka. Aghbar, kajaa tope na vumbi. Kimuona mwanamke yuko smart, mavazi yake yako sawa, lakini mwanamme mavazi yake bala, nywele zake bala. Omar akajua kwamba hapa kuna kazi. Akawapa ishara vijana wake kwamba mchukueni, mpelekeni bafuni akoge, kateni nywele zake, mtieni uturi, alafu mleteni. Akaenda akasafishwa, kapelekwa sehemu ya kujikosha, akakoga, nywele zikaya tasrihi nzuri. Tumesema akrim sha'r, akrimu sha'r, zitunze nywele, ni neema hiyo Mungu amekupa. Vyovyote zitakavyokuwa, Mungu ndo alikuchagulia akakupa, zitunze. Tumekaona mkono nyumbani kwake, kumbe ni shoga zake Bibi Aisha wapo kule, lakini mkono alivyouona akauliza, kuuliza Bibi Aisha, ayadu rajulin hadhihi au yadu mraa, huu mkono ni wa mwanamume au mwanamke? Yani kuna mikono hata hujui ni wa mwanamume mwanamke. Faqila laha yadu mraa, akamwambia huu mkono wa mwanamke. Akasema lau kanat imraa la ghayyarat azfaraha, ingekuwa mkono wa mwanamke angekuwa angalau kautunza kaubadilisha, yani angekuwa una hina angalau una vitu kama hivyo. Lakini wewe na mwanamme ni sawa sawa. Na ndio maana nao wanawake wengine eti wanaenda kubeba vyuma, utaona huko ana kiazi kilo 4. Sasa sijui anataka kufanya nini kule nyumbani, sijui anataka kuogopewa au anataka akiomba hela apewe haraka haraka, Allahu a'lam. Lakini sio kazi yako hiyo ya kutunisha misuli yako. Fanya mazoezi, tembea walking, weka mwili wako mzuri, lakini usitake kuchukua kama wanaume namna walivyo. Mwanamke ni mwanamke na mwanamume ni mwanamume, ana mapambo yake, ana hali zake, ana mambo yake. Kwa hiyo naambia mkogesheni huyo, msafisheni, mleteni. Kaletwa yule bwana msafi, kisha mpelekeni kwa mkewe. Alipopelekwa kwa mkewe, mkewe kakimbia. Ah, nani mwanamume gani huyo? Sema mumeo huyo. Ala, kamkamata mkono, basi twende zetu nyumbani. Kumbe problem ilikuwa uchafu tu. Sasa mimi na wewe pengine tunaonekana kwamba tuna matatizo yanayoshinda majumbani mwetu, lakini wewe unaonekana ni mtu mzuri, unaonekana huna mashakili yoyote, umefanya kila juhudi, lakini kuna vitu vingine bado hujavitimiza. Kunapatikana kukimbiana, tanafur, kutokamana na usafi wa kinywa. Ndio mmoja katika wanawake wa Kiislam, Bibi Asma Alfizari, Asma bintu Kharija, anamwambia binti yake, ukienda kwa mumeo, ilami anna atyaba tib almau, tambua kwamba manukato yaliyoshinda manukato yote ni maji. Kwa mazingira yao akina mama, kwa mazingira ya hali yao wanawake, basi wanatakiwa kuangalia zaidi afya zao hata kuliko wanaume, pamoja na kwamba hili ni jambo letu sote. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutambua haya. Kwa hiyo usije ukala vitu hivi ukaja msikitini, watu wanasali na wewe uko pamoja na wenye kuswali, wanakereka. Mtu anatamani imamu asome qul wallah sala ishe kwa sababu ya harufu ya jasho lako.
Jitahidi Muislamu ni usafi, na usafi ndio dini yetu tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum khulafa ar-rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اصلح ولاة المسلمين وخذ بأيديهم إلى ما فيه الخير والصواب، وهيئ لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر،